Ina kazi.
Kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake, mpate kukama na kufurahiwa kwa wingi wa utukufu wake. Maana Bwana asema hivi: Tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho, nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa, na juu ya magoti mtabembelezwa. Mfano wa mtu ambaye mama yake hamfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itasitawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu ulisulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja na roho zenu. Amina. Neno la Bwana.
Naye Neno alifanyika mwili kwetu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya.
Bwana stahili kila ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba ile, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo. Nanyi mkipita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile ingekuwa rahisi zaidi Sodoma kuingia.
Kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, "Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako." Akawaambia,